Fiston Kalala Mayele ni mmoja ya majina makubwa sana ambayo yanatajwa kila siku kunapokucha ndani ya Ligi Kuu Tanzania Bara. Wengi wanamjua kutokana na umahiri wake wa ufungaji wa magoli mpaka hivi sasa. Na tunakumbuka kwamba Fiston Kalala Mayele hivi sasa ni mmoja ya wafungaji bora ambao wanaongoza kwenye ufungaji kwenye Ligi Kuu Tanzania Bara, huku ukiwa ni msimu wake wa kwanza kuitumikia Dar es Salaam Young Africans, huku ikiwa ni msimu wake wa kwanza pia kuchezea nchini Tanzania. Lakini RS Berkane wao wanataka kuchafua hali ya hewa kwenye klabu ya Yanga kutokana na kutuma ofa kubwa sana ili kuweza kuinasa saini ya mchezaji huyu. RS Berkane tunakumbuka kwamba ni klabu ambayo inatokea kule nchini Morocco na imevutiwa na mchezaji huyu kutokea klabu ya Yanga ambaye ni Fiston Kalala Mayele, na hivyo Yanga kuwa katika wakati mgumu kuhakikisha basi Fiston Mayele anaendelea kusalia kwenye klabu ya Yanga kutokana na umuhimu wake mkubwa sana ambao anaonesha mpaka hivi sasa. Fiston Mayele ni mmoja ya wachezaji ambao ni tegemezi kwelikweli kwenye kikosi cha Yanga kutokana na umahiri wao ambao wanauonesha wakiwa uwanjani. Na tunakumbuka kwamba Mayele mpaka hivi sasa ameshafunga magoli 14 kwenye Ligi Kuu Tanzania Bara, na hivi sasa basi klabu ya RS Berkane inamhitaji mchezaji huyo kwenye msimu huu wa usajili, na hivyo basi Dar es Salaam Young Africans wameweza kutupilia mbali ofa hiyo, huku wakimwahidi Mayele mshahara zaidi na marupurupu ili kuhakikisha mchezaji huyo hashawishiki kuondoka ndani ya klabu ya Yanga. Na kitu ambacho kinaweza kukambakisha Mayele ndani ya klabu ya Yanga ni pesa tu ambayo itawekwa, hiyo ndiyo itakuwa inamsababisha Mayele kuendelea kuitumikia klabu ya Yanga, licha ya kwamba Berkane wametoa pesa ndefu sana ili kuhakikisha wanampata Fiston Kalala Mayele. Lakini pia Dar es Salaam Young Africans mpaka hivi sasa tunajua ana umuhimu mkubwa sana kwenye klabu ya Yanga, huku wakiwa wanaimarisha kikosi kuelekea kwenye mashindano ya klabu bingwa barani Afrika ambao Yanga watashiriki pia msimu huu, na mchezaji Fiston Mayele atakuwa ni mchezaji wa muhimu sana kwenye kikosi cha Yanga kwenye mashindano ya kimataifa, na hivyo Yanga wameweza kutupilia mbali ofa hiyo ya RS Berkane kwa sababu Yanga pia bado wana umuhimu na mchezaji huyo Fiston Mayele, na ni mchezaji muhimu sana kwenye kikosi cha Yanga. Lakini kwingineko ni kwamba Yanga pia bado wanaiwinda saini ya mchezaji Aziz Ki ambaye anachezea kwenye klabu ya ASEC Mimosas. Pia Yanga wanamtaka mchezaji huyo baada ya kuona anawasha moto kwelikweli kwenye mashindano ya kombe la shirikisho barani Afrika, ambapo Aziz Ki alionyesha uwezo mkubwa sana kwenye michezo ambayo ameicheza, na hivyo Dar es Salaam Young Africans kuweza kuvutiwa na huduma ya mchezaji huyo. Licha ya kwamba kuna upinzani mkubwa sana kutokea klabu ya Simba, nao wakiwa wanamhitaji mchezaji huyo, lakini Yanga wako mbioni kumnasa mchezaji huyo ambaye mpaka hivi sasa ameweza kufanya mazungumzo na klabu ya Yanga na kuweza kufikia makubaliano, huku akiwapa masharti makubwa sana Dar es Salaam Young Africans ya kuhakikisha kwamba ili aweze kusaini kwenye klabu ya Yanga basi lazima Yacouba Songne aweze kusalia kwenye klabu ya Yanga, ndipo naye ajiunge kwenye klabu hiyo. Hilo limekuwa ni sharti la Aziz Ki ili kuja kwenye klabu ya Yanga, na tunajua kabisa Yanga inahitaji safu ya ushambuliaji iendelee kuwa imara zaidi, hasa kwenye wakati huu ambapo Yanga anakwenda kucheza mashindano ya kimataifa ya kombe la klabu bingwa barani Afrika msimu huu, ambapo Yanga ataiwakilisha Tanzania pamoja na Simba kwenye mashindano ya kimataifa. Nini maoni yako kutokana na hiki ambacho kinaendelea kwenye klabu ya Yanga? Basi acha komenti yako hapo na mimi nitaipitia. Lakini kama ni mara yako ya kwanza kutembelea chaneli yetu, basi hakikisha una subscribe kwa kubonyeza maandishi mekundu chini ya video yako hapo, na kisha kubonyeza alama ya kengele ili kuhakikisha unazipata taarifa zetu kila siku na kila wakati masaa 24 tunapokuwa tunakuwekea, basi wewe utakuwa ni mtu wetu wa kwanza kabisa kuzipata taarifa zetu. Asante sana na kwaheri kwa sasa.